Yes, Mwakinyo amepigwa. Sawa, tunajua, lakini hiyo sio story tena. Kila mtu anajua, hadi mtoto mdogo anajua kwamba Hassan Mwakinyo amepigwa. Na kikubwa hapa ni nini sasa anaweza ukakipata kipya baada ya Hassan Mwakinyo kupigwa? Story hapa hivi sasa ni kwamba sababu zilizompelekea Hassan Mwakinyo kupigwa ni zipi? Watu wengi wanajiuliza, na mimi kama mchambuzi wako ambapo nakupa hizi dondoo, unaweza sasa ukapata kitu kipya kutokana na kile ambacho kimetokea Abidjan, Ivory Coast, Hassan Mwakinyo kupoteza kwenye pambano hilo. Na kabla sijakupa sababu hizi muhimu mbili ambazo zimemfanya Hassan Mwakinyo kupoteza pambano hilo, basi nakusihi usisahau kusubscribe muda huu, hebu fanya hivyo hivi sasa, lakini pia tupia comment yako na like na share, jaribu kushare hii video iwafikie watu wengi zaidi kwa faida yako na faida yetu sisi, wewe shabiki wetu. Na hii ni Fumo 255. Na tukirudi kwenye kazi zetu sasa, tunasema kwa nini Hassan Mwakinyo amepigwa? Sababu zipo mbili tu muhimu, na hizi nitazieleza sababu zilizomfanya Hassan Mwakinyo kupigwa. Lakini kabla ya kueleza sababu hizi, nataka nikupitishe tu kwanza story kamili kuhusiana na hili pambano, kwa sababu kuna wengine swala la pambano la Hassan Mwakinyo wamekuja kulishtukia tu siku mbili baadaye, lakini hawakujua kinaga ubaga kuhusiana na pambano hili. Nikishakuelezea kuhusiana na pambano hili, nitakupa sasa sababu hizo mbili nzito ambazo Hassan Mwakinyo zilimpelekea kupoteza pambano hilo. Na habari kamili hapa iko hivi. Bondia huyu Mtanzania Hassan Mwakinyo ameshindwa kutoa ubingwa wa IBO baada ya kupoteza kwa technical knockout TKO katika raundi ya 9 tu dhidi ya Michael Soro kwenye pambano hili la uzito wa kati lililofanyika Abidjan, Ivory Coast. Na pambano hilo bwana lilikuwa limepangwa kwenda raundi 12, lakini kwa bahati mbaya sana likiwa la kuwania mkanda wa IBO, Hassan Mwakinyo akapoteza mkanda huo, Mtanzania mwenzetu, na sisi tunampa pole sana. Na matokeo hayo yanaifanya kuwa mara ya tatu sasa kwa Hassan Mwakinyo kupoteza kwa KO ama TKO, kwa sababu hizi ni rekodi ambazo zinaonyesha kwamba Hassan Mwakinyo alikuwa akashapoteza mara mbili kwa KO au TKO, na hii ni mara yake ya tatu kwenye pambano hili kupoteza kwa mfumo huu katika mashindano yake ya ngumi za kulipwa, huku pia akiwa amewahi kupoteza pambano moja kwa pointi. Na tunaweza tukasema kwamba licha ya kushindwa huko, Mwakinyo bado anasalia kuwa mmoja wa mabondia bora kabisa katika historia ya ngumi nchini Tanzania, na siwezi kusema hajawahi kutokea kama yeye, wapo waliopita kina Snake Boy, Rashid Matumla, lakini kwa kizazi hiki Hassan Mwakinyo amekuwa mmoja kati ya mabondia ambao wanavutia vijana wengine, na huyu ni role model. Kwa hiyo kupoteza kwake ni pole kwake na kwa tasnia nzima ya mchezo wa ngumi za kulipwa. Kwa upande wa Soro ambaye ndo aliyempiga Hassan Mwakinyo kwenye raundi hiyo ya 9, pambano lilikuwa raundi 12. Ushindi huo unaendelea kuthibitisha kwamba huyu Soro ana uzoefu mkubwa kwenye ngumi za kimataifa. Bondia huyu mwenye uzoefu wa mapambano mengi ya kiwango cha dunia ameongeza idadi ya ushindi wake wa KO au TKO na kujiwekea kwenye nafasi nzuri zaidi katika uzani wake huyu Soro. Na ninaweza nikasema kwamba hata hivyo, baada ya matokeo hayo, mijadala imekuwa mikubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo baadhi ya Watanzania wameonekana kufurahishwa baadhi kutokana na kupoteza kwa Hassan Mwakinyo. Unajua kwamba huwezi kupendwa na kila mtu, kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida, lakini wapo ambao wameguswa na kuumizwa na matokeo hayo ya Hassan Mwakinyo, na wengi wanahoji sababu za hali hiyo kutokea kwamba imekuwaje, huku baadhi wakiwa na mitazamo tofauti na kauli tofauti. Lakini tunajua mchezo wa ngumi ni mchezo ambao anacheza mtu mmoja, kwa hiyo huyo mtu anapambana yeye peke yake ulingoni, kama anashinda anashinda yeye na wengine nyuma huku tunafurahia, lakini akipoteza basi pia tufahamu kwamba anapoteza yeye na sisi wengine huku nyuma tukiumizwa vile vile kwa matokeo hayo. Kwa hiyo mimi nadhani hii mijadala ya kumzungumzia vibaya Hassan Mwakinyo sasa ifikie mwisho, lakini kikubwa naweza nikasema tujue tu sababu zilizompelekea Hassan Mwakinyo kupoteza hili pambano ni zipi. Kabla ya kwenda kukuelezea tamko la Hassan Mwakinyo mwenyewe baada ya kupoteza pambano hili ametoa kauli gani, ninaeleza tu sababu kubwa mbili ambazo zilimpelekea Hassan Mwakinyo kupoteza pambano hili. Sababu ya kwanza ni weak. Tunasema wiki kwa Kiswahili ni udhaifu. Kwa maana kwamba Hassan Mwakinyo ameonekana kuwa dhaifu kwenye pambano lile, hii ikapelekea yeye kupoteza pambano hilo. Na sababu ya pili ambayo Mwakinyo ilimpelekea apoteze pambano hili ni mwepesi, na hapa ninaweza kusema kwamba alikuwa mwepesi kwa maana kwamba hakuwa na ushindani wa kutosha mbele ya mpinzani wake ambaye ni Soro, na kutokuwa na ushindani maana yake wewe unakuwa mwepesi mbele ya mwenzio, na hivyo unaruhusu kupigwa ama kupoteza kabisa pambano hilo. Na hizi ni sababu mbili, na hizi sababu mbili sio kwamba nazisema mimi, hapana. Hizi sababu mbili amezisema yeye mwenyewe Hassan Mwakinyo kwenye taarifa yake ambayo ameisema, na mimi nitainukusa taarifa hiyo na nitakueleza sehemu zipi ambazo Hassan Mwakinyo amezitoa sababu hizi mbili, kwamba ni weak kwa maana udhaifu na alikuwa mwepesi. Naanza kukueleza kila alichokisema Hassan Mwakinyo kwenye mitandao yake ya kijamii, na nukuu: napenda nitoe pole za maumivu kwa wote mlioumizwa au kutoelewa kilichotokea jana. Siyatetei matokeo ya kupoteza kwangu na siumii, sababu ndio mchezo. Yeye ametumia neno game. Kinachoniumiza zaidi ni mimi kuwa wiki. Kwa hiyo yeye anaumizwa zaidi kuwa wiki, maana yake kuwa wiki ni sababu yake ya kwanza yeye kupoteza Hassan Mwakinyo, na ndio maana nikakwambia sababu ya kwanza ni wiki. Lakini anaendelea, kiasi cha kushindwa kujitetea hata namna ya upiganaji wangu au kuwa ule mliozoea. Ilikuwa ni game tafu, maana yake nilikuwa ni mchezo mgumu ambayo niliweka bidii zangu kwenye mazoezi ya nguvu sana, na ndiyo gemu ambayo niliicheza nikiwa niko weak. Kwa maana amerudia tena kwamba alikuwa dhaifu na mwepesi. Kwa hiyo hapa anataja sababu zote mbili kwa wakati mmoja. Anasema nilikuwa weak na mwepesi, kwa maana alikuwa dhaifu lakini alikuwa mwepesi na hivyo kuruhusu kupigwa. Na anaendelea wiki na mwepesi sana, yote kwa yote ni matokeo tu na hakuna budi kupokea. Anasema hapa yote kwa yote kilichotokea ni matokeo tu na hakuna budi kupokea. Na huo ulikuwa ni mwisho wa kumnukuu Hassan Mwakinyo, ikiwa ni kauli yake ya kwanza baada ya kupoteza. Kwa hiyo taarifa za Hassan Mwakinyo bwana kupoteza zimekuwa nyingi, lakini mwenyewe amejaribu pia kuchambua sababu zake ambazo zimemfanya apoteze, na hizo sababu amezisema ni mbili, weak na dhaifu. Hizo sababu zimempelekea yeye kupoteza pambano hilo, na sisi tuishie hapo tu, tumuunge mkono kwenye hiki kipindi ambacho amepoteza, ingawaje pia yeye mwenyewe anasema kupoteza kwake hakumfanya aumie sana, umeona, kwa sababu ndio mchezo. Basi hii ni Fumo 255, ninakuomba sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini ili tuendelee kuwa na hamasa ya kukuletea habari tofauti tofauti kwa kina ama kwa undani na kwa uchambuzi zaidi.